Naam, karibu tena mtazamaji. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amesema kuwa matayarisho ya sherehe za mwaka huu za Labour Day yamekamilika. Atwoli akidokeza kuwa sherehe hizo zitakazoandaliwa katika uwanja wa Nyayo zitaangazia masuala ya wafanyakazi haswa baada ya sekta mbalimbali kuathiriwa na msambao wa virusi vya korona, anavyoarifu Suleiman Yeri.
Maelfu ya wafanyakazi wanatarajiwa kukongamana katika uwanja huo, sherehe ambazo zitaongozwa kwa mara ya mwisho na Rais Uhuru Kenyatta akiwa mamlakani.
Na hii tunamshukuru sana kwa ajili amewapa wafanyikazi hekima kubwa ya kusema ya kwamba aliyekuwa rais wetu wamsindikize leo na kesho ajiunge nasi, atuage, na wafanyikazi wengi wanatarajia yeye.
Wakenya watasubiri kusikia iwapo Rais Kenyatta atazungumzia swala la kupanda kwa gharama ya maisha nchini.
Na ni kipi tunaweza President Uhuru kutuachia kesho kama kutuambia nyinyi wafanyikazi tumefanya pamoja, tumepata shida zote ya COVID-19, waajiri wa serikali na sisi wafanyikazi.
Hata hivyo, katibu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli amewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia sherehe hizo kujipigia debe, akisisitiza kuwa hii ni fursa ya wafanyikazi kufahamu mikakati iliyowekwa kufufua sekta ya ajira baada ya kuathiriwa na msambao wa virusi vya korona.
Mtu asije katika huu mkutano akifikiria atakuja kusikiza siasa. Hii mtakuwa mkutano wa wafanyikazi, kuongea mambo ya wafanyikazi, kuongea shida zetu viwandani na kuongea pale tumetoka na vile tumeathiriwa na hii kitu inaitwa COVID-19 na vita vinavyoendelea kule Ukraine.
Aidha, Atwoli amezikosoa kampuni za mafuta zinazouza mafuta nje ya nchi, huku Wakenya wakiendelea kutaabika kutokana na kupanda kwa hali ya maisha na bidhaa muhimu.
Wale makateli ambao wako katika hizi companies za mafuta, badala ya kuacha mafuta iuzwe hapa, wanapeleka mafuta nchi za ng'ambo ili wananchi wa Kenya wakasirike, waseme serikali ya Uhuru ilipokuwa inaenda kuisha, mafuta ilikosekana, nini ilikosekana, kwa ajili wanataka wenzao wale ambao ni wakora wa kufanya mambo ya wizi waje wachukue nchi hii ili wa maximize profit, wawe na biashara kubwa. Hawa hawatajali hata kama wananchi wanaumia.
Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha, uchumi unatarajiwa kukua kwa asilimia 6 kutokana na mikakati iliyowekwa kufufua uchumi baada ya makali ya korona. Suleiman Yeri, KTN News.
Ama kweli mtazamaji, hapa KTN News sisi tutakuwa tunakuletea matukio hayo moja kwa moja kutoka uga wa Nyayo. Hivyo basi usipitwe kwenye siku hiyo ya wafanyakazi maarufu kama Labour Day. Elijah Masinde ni maarufu sana katika eneo la Magharibi kuwa mwanzilishi wa kanisa la dini ya Msambwa na lenye sheria kali ikiwemo kutoruhusu waumini kuingia kanisani na viatu. Licha umaarufu wa Masinde aliyefariki mwaka 1987 baada ya kuwa mmoja waliopigania uhuru nchini na kufungwa kwenye jela na hayati Rais Jomo Kenyatta katika eneo la Pokot, wake watatu waliosalia miongoni mwa wake sita.